Bado takbir. Tumswalieni Mtume. Bado tumswalieni Mtume. Na hicho kitabu cha Qur'ani kinachosadikisha vitabu vilivyotangulia kabla ya ni muongozo na nuru, wanadamu waifuate hiyo nuru. Na Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani ndiye tukufu, hatukitambui kinachoitwa Biblia. Tumswalieni Mtume wa Uislamu. Sasa wenzetu watakuja kututhibitishia wamekipata wapi na kimetoka kwa Mungu yupi na ameteremshiwa mtume gani. Vitabu wa Waislamu na waulizeni, kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, Taurati katika nchi gani?
Injili,
Sura ya 95 aya ya kwanza. Hakuna mtume mzungu wala aliyeteremshiwa bara la Ulaya. Maana ukiwa Mkristo, kwa wale wenzangu nilioacha, ukiwa Mluteri makao yako makuu Ujerumani, ukiwa Anglikana makao yako makuu Uingereza, ukiwa Msabato makao yako makuu Marekani, Jehovah Witness nini makao yako makuu Marekani, ukiwa Roma makao yako makuu Vatikani. Hivi vitabu havikutoka Vatikani ulikotoka Ukristo. Hivi vitabu vimetoka Middle East na Afrika. Soma 95 Quran aya ya kwanza.
Naam, 95:1 Qur'ani inasema, Na hapa kwa tini na zaituni.
Naam. Inasemaje? Mungu anasema na hapa kwa tini na zaituni, watin wa zaituni wa turi sinin. Ndio.
Chini ya miti hii amepata utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu.
Ndio.
Na kwa mlima Sinai.
Mungu anasema kwa mlima Sinai
amepata kitabu hapo Nabii Musa.
Simama. Mungu anasema Taurati kaishusha katika nchi au mlima Sinai. Mlima Sinai ni Misri. Kwa hiyo kitabu cha kwanza, muongozo wa Waislamu duniani unashuka Afrika katika mlima Sinai. Watatueleza hiki kitabu kilioandikwa Kigiriki kinachoitwa Biblia na Magiriki wamekipata wapi ikiwa manabii wametoka pale? Tumswalieni Mtume wa Uislamu. Bado tumswalieni Mtume. Takbir. Endelea. Endelea baba.
Na kwa mji huu wenye amani, Maka, alipopewa utume Nabii Muhammad.
ndio, Tumswalieni Mtume. Muhammad kateremshiwa kitabu Maka katika mlima wa Jabal Hira. Musa kateremshiwa kitabu Taurati katika mlima Sinai, na Nabii Isa na Nabii Yesu kateremshiwa Palestina pale Israeli, maana ni Middle East. Manabii wote hawakutoka Ulaya, lakini makao makuu ya kule nilikotoka kwenye Ukristo, ukiwa Mluteri Vatican, ukiwa Msabato Amerika, ukiwa Roma Vatican huko, ukiwa Anglikana Uingereza. Kitabu gani kimetoka Ulaya ilikotoka dini yenu? Sasa mtatuambia leo. Tumswalieni Mtume wa Uislamu. Bado tumswalieni Mtume. Kwa nini tunatoa hivi Waislamu? Kwa nini tunatoa historia hii na vitabu vyetu kuvichambua? Maana leo duniani watu wanajua kuna vitabu vimetoka Ulaya na kuna kitabu kingine hicho tunachochambuliwa kimeandikwa Kigiriki, kimetoka wapi huko? Sasa ndio watatueleza hapo baadaye. Sisi tunatoa historia yetu. Kwa sababu gani hivi vitabu vishuke pale? 19 Isaya 23. 19 Isaya 23. 19 Isaya 23.
Naam. 19 Isaya 23 inasema.
Inasemaje?
Inasema.
Inasemaje?
Katika siku hiyo,
Mungu anasema katika siku hiyo
itakuwako njia kuu itokayo Misri,
itakuwepo njia kuu itokayo Misri
na kufika hata Ashuru,
itafika hata Ashuru.
Mwashuri atafika Misri, na Misri atafika Ashuri, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuri.
Mwashuri atafika Misri, na Misri atafika Ashuru, na Wamisri Ndiyo.
Katika siku hiyo, Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia.
ndiyo, kwa maana Ndiyo, maana.
Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu.
Ndiyo. Sana. Ashuri ni wapi? Mesopotamia, Iraki, alipozaliwa baba wa imani Nabii Ibrahim.
Ibrahim.
Ni nchi zinazobarikiwa na ndizo zilizoteremshiwa vitabu. Kitabu cha Mungu hakikushuka Vatican. Kitabu cha Mungu hakikushuka Amerika. Kitabu cha Mungu hakikushuka kwa Roma huko kwa Papa John Paul. Vitabu vya Mungu vimeshuka Middle East na Afrika, viwe mwongozo kwa wanadamu. Wenzetu wamepokea dini kutoka Europe, sisi tunapokea dini kutoka Middle East, viliposhuka vitabu na manabii. Takbir, bado takbir. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu. Mungu anasema nchi ya tatu kubarikiwa ni Palestine, Israel au Kanaan, ambayo iko ndani ya Middle East katika nchi za Ghuba ya Uajemi. Uajemi katika lugha ya jamu ya kitaifa maana yake Waarabu. Manabii wote wametoka Middle East pale, na hakuna nabii aliyotokea kinyume cha hapo, na hakuna kitabu kilichotokea kinyume cha hapo. Na manabii wote ukisoma historia yao, lazima Yesu kaja kalelewa Misri, Afrika, kwa kaka yao Ismaili wa miaka hiyo. Naam, tumswalieni mtume wa Islam. 2:10 Mathayo. Yesu kalelewa Misri kiliposhuka kitabu cha Taurati. 2:10 Mathayo. Harakisha msomaji.
Naam.
2:13 Mathayo.
2:13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndiyo. Tazama. Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Herode kataka kumuua Yesu akiwa Kanaani, Yerusalemu. Mungu anamwambia kimbilia Misri, nchi yangu ya kwanza kuibarikia kuliko nchi zote. Iliposhuka Taurati na Musa akiipokea Taurati. Hivyo Waislamu dini kuirisi kutoka Middle East na manabii kuwafuata.
Muda umekwisha. Wakristo, haleluya! Raha sio raha. Bado sijasikia haleluya. Sifa za Bwana zivume. Leo ni bonde la ukatikia maneno. Mwenzetu kaenda vizuri kwa dakika 25, dakika 25 sekunde 11 na nukta 86. Tuna stopwatch, ni vizuri kama una wewe na saa uangalie kwamba tunakwenda tulivyokubaliana katika hii ratiba yetu ya leo. Kamaliza kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Kristo, viumbe wenzetu, kwa sababu wewe kama si Mkristo, wewe ni kiumbe tu. Ukiwa Mkristo unapanda daraja, unakuwa ni mwana wa Mungu, unakaa mna enjoy na baba yako ambaye ni muumba. Kama hujawa Mkristo, wewe ni kiumbe. Kwa hiyo maliza kupeleka viumbe wenzetu mada upande wao. Sasa tunakwenda kumleta mwalimu na mwinjilisti ambaye kama utaelewa kupitia huyu, basi wewe mpaka utaelewa wakati unaungua ndani ya jehanamu ya moto. Utaelewa. Huyu si
Mungu ameleta duniani. Wapi kathibitisha? Pale potoa Marko 1:14. Sasa nikashangaa. Hii Marko 1:14 iko wapi? Kwenye Qur'an au kwenye nini? Kumbe kwenye Biblia. Nikasema bado imekwisha. Umeona? Yaani kwa kweli sultani huyu Mungu alimuongoza awahubirie Waislamu swala hilo. Na bado muda kidogo tu atarudi kanisani kwa maana kweli kauona. Tena anasema ukitaka uzima fuata neno ambaye ni Yesu. Wakisema haleluya.
Amen.
Naam. Sasa labda mashaka ya Waislamu neno Biblia ndio mashaka kwa hapo. Kasema Waislamu wanatambua kuna Torati, kuna Injili, kuna Torati. Sasa iko wapi hizo vitabu, iko wapi? Hakuambia Waislamu hivi vitabu Torati, Zaburi na Injili iko wapi? Hakueleza Waislamu iko wapi vitabu hivyo. Kumbe alikuwa anahubiri Biblia bila kujua.
Tuangalie, je, kati ya Waislamu na mwalimu wao na Allah, je, Allah atambui Biblia ama anaitambua? Labda tuope andiko kwenye Qur'ani, Allah anatambua Biblia. Wapi sasa Allah anatambua Biblia wapi? Ili mashaka ya Waislamu tuyaondoe. Wapi katamka Biblia? Msomaji,
Naam.
tuwafundishe Qur'ani leo Waislamu wapate kujua Allah anatambua Biblia. Soma 29:47 Qur'an.
Aya 29:47 Qur'ani nitasoma.
Tutoe mashaka ya Waislamu leo.
Inasema, namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia
Cha Haleluya.
wataiamini.
Tulia. Wakisha haleluya.
Amen.
Allah atambua Biblia, atambui.
Anatambua.
Atambua, ila hawa atambui. Hawa atambui Biblia. Sawa bwana. Kwa mada imekwisha. Allah atambua Biblia. Rudia. Rudia hiyo.
Nitarudia. Inasema, na namna hivi, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu, basi wale tuliowapa kitabu, kitabu cha Biblia.
Ndio. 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 Wale Ndio. Ndio. Naona maneno haya cha Biblia. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani, sio Biblia. Hii ni Qur'ani. Inatambua Biblia. Hawa watambui. Kati ya hawa na Mungu wao nani zaidi? Zaidi Allah hata Biblia. Mwana bwana. Kwa hiyo maimamu mliopo hapa na mashehe, mkawaambia Waislamu Allah anatambua Biblia na aya gani? 29:47 Qur'an. Mada imekwisha. Kwa hiyo neno ufafanuzi.
Aya ufafanuzi unasema, inasema ufafanuzi, na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu, tuliowapa kitabu cha Biblia kabla ya Qur'ani.
Unasemaje? Ndio. Ndio. Unaona maneno haya? Kabla ya Qur'an kuna Biblia. Haleluya. Rudia, rudia, rudia.
Ninarudia ufafanuzi.
Rudia ufafanuzi.
Unasema ufafanuzi, na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu, wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Naam. Ndio. Ndio. Wale cha Biblia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Waislamu, acheni jazba za kiimani. Ala Mungu wenu anatambua Biblia. Anatambua. Ndio maana mwalimu wa Kiislamu katoa maandiko ndani ya Biblia akithibitisha kwamba ndicho kitabu sahihi cha Mungu. Na mimi naungana yeye. Na mimi naungana yeye kwamba ndicho kweli Biblia, ndicho kweli ni kitabu cha nani? Cha Mungu. Naam, huyo anafahamu. Na leo Waislamu wanafahamu kutoka Qur'an imethibitisha Biblia. Kwa hiyo hamna jazba wala kuandamana. Qur'an inatambua Biblia. Labda kitu kimoja kwa Waislamu, labda hawajafahamu neno Biblia. Biblia ni neno la Kiyunani likiwa na maana mkusanyiko wa vitabu. Ndiyo maana halisi ya neno Biblia, ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu toka Mwanzo mpaka Ufunuo. Ni nini? Biblia. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo Waislamu mkawaambia na maimamu, aya imetoka Biblia kitabu cha Mungu. Naam. Sasa basi tuangalie hii Biblia. Hii Biblia. Nani sasa wa kwanza kuandika kitabu cha Biblia? Kwa maana mwalimu toka aanze mpaka anamaliza wa Kiislamu hakutoa andiko kwenye Qur'ani nani mwandishi. Katoa hakutoa? Hakutoa. Yeye alisoma Sura Bakara. Nani mwandishi asemi? Kwa hiyo tuangalie Biblia. Je, waandishi ni nani? Kwanza wa kwanza nani andika Biblia?
Mwandishi wa kwanza kabisa kuandika Biblia ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Wapi kaandika Mungu mwenyewe? Msomaji, nenda kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 15.
Nipo. 31:18 Kutoka.
32:15 Kutoka.
32:15 Kutoka.
Naam.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Ndio. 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 Ndio.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
Ndio. Wakristo, haleluya.
yaliyochorwa katika zile mbao.
Nayo maandiko yalikuwa ni maandiko ya nani? Ya Mungu. Lakini Allah hawezi kuandika, hana mikono. Kwa sababu yeye hana mfano, kwa hiyo hana mkono, hawezi kuandika. Lakini Mungu wetu ana mikono, kaandika nini? Biblia wa kwanza. Sasa wewe ukija baadaye utoe andiko ya Qur'an, Allah kaandika, akawa ya moja, toa wewe andiko. Huwezi kupata, hamna. Hamna. Lakini sisi kwa sababu Mungu wetu ni wa kweli na ndio aliumba mbingu na nchi, kaandika kwanza yeye. Mwana maneno haya. Nena tena Torati hiyo hiyo Kutoka 31:15.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu 31 Kutoka 18.
Hata 18.
Kwa wale wanaoandika.
Ndio.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa, zilizoandikwa, zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe.
Ndio. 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 Zilizoandikwa. Kwa nini? Haleluya! Leo Waislamu wanaelewa Biblia leo. Lazima leo Waislamu waelewe. Wasipoelewa leo hawaelewi tena Biblia hao. Aya ziko wazi. Kwanza Mungu mwenyewe anaandika yeye mwenyewe kwanza, halafu manabii. Ndio maana ndani ya Biblia uibaka toa maandiko ya Qur'an. Kuna kitabu cha Musa, ndio. Musa kaandika. Yuko mwingine Isaya kaandika. Yuko mwingine Yeremia kaandika. Yuko mwingine Yohana kaandika. No. Hasa nani kaandika Qur'ani? Mbona mwandishi hajulikani? Vipi kwa kitabu cha Mungu wakati mwandishi hajulikani? Lakini leo tutawaambia Waislamu mwandishi wa Qur'ani ambao wao hawamjui, leo tutaonyesha baadaye. Lakini kwanza tumethibitisha kwamba Qur'ani inaitambua Biblia. Haya ndio maneno ya watu kusikiliza, sio porojo. Sio porojo. Labda uje baadaye ukatae Qur'an leo. Aje baadaye aikatae Qur'an kwamba hii sio Qur'an. Watu shangilie kwamba Qur'an si kitabu cha wewe ukatae baadaye mwenyewe, ndio kataa. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu kwamba mwandishi wa kwanza kuandika Biblia maana tumetoa ni Mungu mwenyewe. Sasa basi, baada ya Mungu kuandika, je, manabii nao waliandika ndani ya kitabu hicho? Je, Mungu aliambia waandike au hakuambia? Nenda Torati 31:9.
Aya 31:9 Kumbukumbu la Sheria.
Naam.
31:9 inasema, na nitasoma katika jina la Yesu.
Nasemaje? Lete maneno.
Mungu akaiandika Torati hii.
Rudia hapo.
Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli.
Ndio. Naam. Naona maneno haya. Naye Musa akatoa mle kwenye mbao kwa kwenye karatasi akaiandika mwenyewe. Lakini maskini natangaza masikitiko. Mtume wa Islam marehemu Muhammad SAW, Qur'an nasema yeye hajui kusoma wala kuandika. Hebu fikiria mwalimu wako anakufundisha wewe hajui kusoma na kuandika, wewe utaelewa? Maana wewe ukielewa utampita mwalimu wako. Na hii ni kosa kubwa. Ni kosa. Yaani umpite mwalimu wako. Hebu soma 757 Qur'an.
757.
Tuangalie cheo cha marehemu Muhammad. Je, anaweza hayo?
Inasema ambao wanamfuata mtume, nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Ndio. Naam. Yaani Muhammad Unaona maneno? Maliza. Ndio. Unaona?
Waislamu vipi? Mtume wenu marehemu Muhammad, Qur'an inasema sifa yake au CV yake hajui kusoma wala kuandika jina lake, hajui.
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Ngoja kwanza. Tumia lugha. Hebu ngojeni kwanza.
Kwa lugha laini ili Waislamu pate kuelewa hiyo lugha laini. Sababu sasa mtu amekufa haja hajafa ni tatizo. Ni hivi. Muhammad anasema, Qur'an inasema Muhammad nabii aliyeumi, hajui kusoma wala kuandika. Qur'an ambayo anasema anajua hivi, kwa sababu hajui kusoma na kuandika, atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Ndio, lazima iwe hivyo. Kwa sababu gani? Hana elimu ya kujua kusoma, lazima iwe hivyo. Na ushauri wa bure, Waislamu wanatakiwa wasisome ili wawe sawa na mtume wao. Kwa maana Qur'an inasema sura 3 aya 21 kwamba Waislamu kigezo chema wa kumfuata ni Muhammad. Kama Muhammad kusoma na kuandika, na wao wasisome ili wasipite Muhammad. Huu ni ushauri wa bure. Hasa tumeona Biblia inasema Musa akaandika Torati. Naam. Kwa hiyo hata kama tumedanganywa, basi siku ya mwisho, siku ya hukumu, tutamwita Musa. Musa, vipi bwana uliandika haya? Musa asema hapana, Mungu ananiambia niandike, nikaandika. Kwa hiyo Mungu na Musa wao watatutetea sisi. Sasa hawa wenye Qur'an ambaye ni Surati Bakara au ng'ombe au Ankabuti, yani buibui. Je, siku ya mwisho ikifika utamuuliza buibui? Anakujibu buibui kweli? Waislamu buibui au buibui? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumesema hivi. Kwa nini sasa ili Qur'an ni kitabu cha Mungu, kwa nini waandishi wamejificha? Kwa nini? Kwa nini wajifiche? Kwa nini? Ndio tuna mashaka makubwa ya kitabu hicho. Lakini nashukuru mwalimu wa upande wa Kiislamu kathibitisha maandiko mbalimbali ya ndani ya Biblia kwamba haya ndio kweli wa neno la Mungu. Na mimi nakubali ndio. Soma tena sasa ili ungane na mwalimu wa Kiislamu. Ni kweli? Je, ni neno la Mungu Biblia au sio? Nenda Petro wa pili 1:21 anza 20.
Haya nitasoma katika jina la Yesu kwa wale wanaoandika. Petro wa pili 1:20 naanzia.
Ndio.
Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko, upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
ndio, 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 Aha.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
ndio, Wakifanyaje?
Wakiongozwa
na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Haleluya! Haya ndio maneno ya watu kusikiliza. Wale mitume na manabii ndani ya Biblia hawakuandika kwa akili zao. Biblia inasema waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio. Lakini Qur'ani haina maskini ya Mungu, haina Roho Mtakatifu, haina. Sasa Waislamu ni kwamba tunawaeleza ukweli wa kitabu cha Mungu cha kweli ambacho Qur'ani imesema ni Biblia. Iko wazi. Hicho ndicho kitabu cha Mungu wa kweli. Haya ndio maneno watu kusikiliza. Sasa tuangalie. Hebu hapo mwanzo hapo, nifungue hapo mwanzo kabisa hapo. Je, kwa mujibu wa Biblia maandiko haya ni ya nani? Maandiko haya na kitabu hiki ni cha nani?
Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Hapo mwanzo kabisa tanguliza.
Karibu malizie dakika zako 10, umeongezwa moja kujiweka sawa ili umalizie muda wako vizuri. Karibu.
Naam, Wakristo haleluya. Naam. Mimi nafikiri kama mwanzo niliwaeleza kwamba mada imekwisha, kwa maana mashaka ya Waislamu yameondoka baada ya Allah mwenyewe kutangaza anaitambua Biblia. Nikasema mada imekwisha hapo. Lakini kwa sababu langu ninao haki yangu kimsingi niendelee na yale ambayo mwalimu wa Waislamu ameyaeleza. Nilikuwa
Sheikh Liko na Ustazi Ngubege tunaomba mpite huko. Naona Sheikh Liko kishafika na yeye. Kwa hiyo tafadhali Sheikh, tunaomba upite huko. Huyu mzee wetu huyu mhadhiri mkongwe. Kwa hiyo tafadhali pita huko. Endelea.
Naomba utulivu, naomba utulivu. Alikuwa anaita ni waadhiri kidogo, ukumbi wetu watu umebana, Kwa hiyo alikuwa anaitwa aweze kuja huku tafadhali. Kwa hiyo naomba mtulie, vuteni usikivu. Kwa hiyo moja kwa moja akianza atakuwa hawezi kustopishwa, aweze kwenda vizuri katika muda wake. Karibu mwalimu.
Naam. Baada ya kuona kwamba Allah itambua Biblia, na mimi nikathibitisha maandiko ndani ya Biblia kwamba kwanza mwandishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe, wa pili manabii. Hata Agano Jipya nilikuwa nakuja kwenye Agano Jipya. Sasa soma hiyo Bible nilikupa, alafu kwenye Agano Jipya sasa.
Maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Unaona? Maliza.
Yaani Agano la Kale na Agano Jipya.
Unaona? Yaani Biblia inasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Yaani Agano la Kale na Jipya. Ndio maana yake. Ni maandiko ya Mungu matakatifu yaitwayo Biblia. Tuangalie Agano Jipya. Akina nani wameandika Agano Jipya? Nenda Mathayo 23 aya 34.
Mathayo mtakatifu 23 34.
34. Alafu tena kwenye Qur'an tuangalie kuna nini huko.
23:34 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje?
Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Ndio. Unaona? Yesu anasema kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Kwa hiyo waandishi wale wa Agano Jipya kawatuma Yesu mwenyewe. Ndio hapo kuna Mathayo, na kuna Yohana, kuna Luka na wengineo. Ndio waandika maandiko matakatifu ya Agano Jipya. Sasa tuangalie Qur'an. Hii Biblia imeshaeleweka kwa Waislamu kwamba ni kitabu cha Mungu. Tuangalie Qur'an je, nayo inasemaje? Lazima twende huko. Japo Waislamu wameomba tuongee lugha laini, sio ile ngumu ngumu ile itaumiza Waislamu. Sasa twende. Hebu nenda tuangalie waandishi wa Qur'an. Waandishi wa Qur'an. Je, wana sifa ya kuandika vitabu hivyo ama hawana sifa? Nenda kitabu cha Maisha ya Muhammad ukurasa wa 8. Chini pale. Some kwa waandishi wa nani waandishi wa Qur'an.
Ukurasa wa 8, kitabu cha maisha ya Muhammad. Inasema habari ya kusoma haijakuwa katika Hijazi.
ndio, Ndio.
Kwa hivyo mtume aliondokea kama makureishi wengine.
Ndio.
Bila ya kujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa.
Ndio.
Hajakuwako Kureishi yoyote aliyekuwa akijua kuandika wala kusoma wakati huo.
Ndio.
Elimu yao ilikuwa kujifundisha mambo yanayohusu maisha ya kibedui.
Ndio.
Na vita.
Ndio.
Na kutunga mashairi ya kusifu ushujaa wao.
Ndio.
Na kujifundisha kutoa hutuba zinazoweza mara moja kuharakisha watu wapigane bila ya kufikiri.
Yaani maandamano haya kwenye Islam ruksa. Naam. Twende.
Mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Mekka alikuwa Bwana Hab ibn Umayya.
Aha.
Babu yake Bwana Muawiya.
Ndio.
Alijifunza kwa watu wa Yaman.
Ndio.
Na yeye wanne katika hao Aliingia katika Uislamu.
ni nani hao? Ndio.
Wakawa ndio waandikaji wahai.
Ndio.
Aya za Qurani.
Nani hao? Endelea.
Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, na Sayyidina Ali.
moja, mbili, tatu, Hawa ndio waandishi wa Qur'an. Sasa tuangalie, wana sifa ya kuandika Qur'ani au hawana? Nenda Qur'an 5:93.
5:93 Al-Karimu inasema, si dhambi juu ya walioamini wakatenda mema, kwa vile walivyo bila kabla ya kuharamishwa.
ndio, ndio, Ufafanuzi?
Ufafanuzi unaendelea kusema, aya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi, hizi zimeteremka mwaka wa 6 wa Al-Hijra, baada ya kuwa maswahaba wengi, baada ya kuwa maswahaba wengi, baada ya kuwa maswahaba wengi, wamekufa katika hali ya kuwa wakilewa.
ndio, aha, ndio, aha, ndio, ndio, Walikuwa cha pombe. Yaani wale masahaba walikuwa cha pombe, wamekufa hali ya kilewa. Yaani walikuwa walevi. Hasa mlevi katika kitabu cha Mungu. Ni vipi? Yaani mlevi katika kitabu cha Mungu mbovu. Nani kawaambia juu Waislamu?
Ndio maana kuna andiko kwenye Qur'an. Hao sababu walikuwa walevi, wakafagilia pombe wapi? 47:15 Qur'an.
47:15 Al-Karim.
Wakafagilia pombe, walikuwa walevi masahaba wa Muhammad.
47:15 nitasoma.
Inasemaje?
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu wa Kiislamu itakuwa hivi.
Itakuwaje?
Imo mito ya maji yasiyovunda.
Aha.
Na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
Ndio.
Na mito. Na mito.
Yeah.
Na mito.
Ipi?
Ya ulevi.
Hai.
Tena yenye ladha kwa wanywao.
Inatosha. Yaani Waislamu kule peponi kwao walikuwa mapelege chubwi kwenye mto wa pombe. Sasa tujui kama Wakangala ama Wakomoni hatujui, lakini pombe peponi kwa Waislamu. Sababu walikuwa ni walevi. Mbona maneno? Sasa tuangalie haya maneno ya Qur'an ya nani? Nenda 378 Qur'an.
378 Al-Karim. 378 Al-Karim kwa wale wanaoandika.
Je, ya Mungu haya?
378 nasema. Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao.
Aha.
Hayo ni kwa sababu hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na wanasema haya.
Wasema nini?
Wanasema haya.
Yapo onyesha.
Haya.
Yapo onyesha.
Na wanasema haya. Wanasema haya.
Yani Qur'an Bali
ni maneno ya Mwenyezi Mungu. na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Hali wanajua kwamba huo ni uongo.
Uongo. Qur'an sio ya Mungu. Huu ni uongo tu, sio ya Mungu haya. Na sasa tuangalie kama sio ya Mungu ni ya nani? Nenda Qur'an 74:24 Qur'an. Ya nani haya?
74:94.
74:24. Kama sio ya Mungu ni ya nani? 74:24 Qur'an.
74 24.
24. Ndio.
74:24 nitasoma.
Kama si ya Mungu ni ya nani? 74:24 Qur'an.
Haya, 74:24 ninasoma.
Inasemaje?
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Yani Qur'an, Haleluya Kristo. Ndio, huu ni uchawi. Muhammad kaja na uchawi ambao ni Qur'an. Iko wazi. Haya, Allah anasema hayakuwa haya kwa Nabii Muhammad ila ni uchawi alionukuu kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani huko. Huu ni uchawi. Sio ya Mungu hii jamani. Qur'an sio ya Mungu hata kidogo. Kwa hiyo kwanza leo Waislamu enendeni kuifuata Biblia kwa ndicho kitabu cha Mungu wa kweli, sio Qur'an ambayo ni uchawi. Haina sababu kufuata Qur'an. Huu ni uchawi tu, lakini Biblia ndicho kitabu cha Mungu wa kweli. Nenda Ufunuo 22:16.
Ufunuo wa Yohana 22:19 kwa wale wanaoandika.
Anza 18.
22:18 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kipi? Onyesha kipi?
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Yaani Biblia.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
ndio, Ndio.
Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
yaani Biblia, Unaona maneno haya? Kwa hiyo huu ni muhuri Waislamu. Kitabu kinasema usiongeze wala usipunguze kwa kitabu cha Biblia, sababu hayo ni maneno ya Mungu, hataki. Kwa hiyo uje baadaye ukatae maneno hayo ili upate mapigo mbele za Mungu. Yesu usiongeze wala usipunguze. Hii ndio Biblia bwana, kitabu cha Mungu. Nashukuru Waislamu wameelewa kwa Biblia kitabu cha Mungu. Ndio maana kwa kimya wasema cha Mungu Biblia. Lakini Qur'an ni uchawi tu. Hii iko wazi. Na bwana, kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo Waislamu na maimamu na mashehe, kama mwalimu wenu amethibitisha kwamba Torati wanaiamini, Injili wanaiamini na Zaburi. Sasa hiyo mkusanyiko huo ndio Biblia. Waislamu takbiri. Ah, kimya. Haleluya.
Message sent.
Naam. Wakristo, haleluya. Huyo ni mwinjilisti Gaspar mwana wa Francis, mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe. Kamaliza kupeleka ujumbe, kaenda ndani ya muda wake. Kwa kuwa wenye viti haturuhusiwi kusherehesha chochote katika habari ya mada, na mkabidhi moja kwa moja mwenyekiti mwenza ili amlete mwadhiri dakika 10 za kusummarize. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu, mada tunayojadili hapa ni Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Ustazi Maulana, na kuomba uje usummarize kwa dakika 10 ili kuweka mazingira safi. Na baada ya hapo inshallah tutawakabidhi maiki wa Kristo wasummarize kwa dakika 10. Baada ya hapo maswali na majibu. Na narudia tena, swali ndani ya mada. Kama huwezi kwa kweli leo mtapiga kelele sana, lakini hapa habebwi mtu wala hapendwi mtu, ni Mungu na mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu kafatan linnas bitabshiri wal indar wa ala alihi al-atqiya al-abrar wa ashabihi al-asfiya al-akhyar, amma ba'd. Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuislamu, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata fursa hii kwa kipindi cha kumalizia masomo yetu kwa upande wetu, na sina budi kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad. Waislamu, mimi nadhani kwamba Waislamu ni wasikivu, na unaposikia Muislamu ni yule ambaye anaosikiliza kitu kisha akakichuja akapata majibu. Mimi nina dakika 10 tu na sipendi kutumia dakika 10 hizi vibaya. Hapa ni kama penati, na penati huwa haikabwi. Kuna hoja nyingi tumezisikia za maajabu ajabu, lakini sina budi atakazoniwezesha Mwenyezi Mungu nitazizungumzia na kuthibitisha Uislamu wetu kwa mujibu wa hii mada ya leo. Waislamu, kwanza kabisa napenda kusema hadharan, na kwa sababu yupo mtu atakayekuja badala yangu, nasema nadiriki kusema kwa wazi, katika sura 114 katika juzuu 30 hakuna hata aya moja ambaye Allah anatamka neno Biblia. Mkishashangilia alafu kwa sababu mmenielewa mnakaa kimya ili nipate nguvu vizuri kukuelimisheni sawa sawa. Narudia tena, si kwamba najaribu. Katika Qur'ani sura 114 juzuu 30 natamka ikiwa ni wataalamu wa Qur'ani, hakuna aya moja ambayo ndani ya aya hiyo Allah au Muhammad anatamka neno Biblia. Mara ya pili hiyo. Kwa nini natamka haya? Natamka haya kwa ajili ya kufuta kwamba imesemekana kwamba katika sura ya 29 aya 47 msemaji alisema Allah anaitambua Biblia, inakuwaje Waislamu? Sasa hapa ni kiwango, si makelele. Kwanza tabidi tuangalie unaposema Qur'ani ni nini, ndo elimu tunapeleka shule kwanza. Wakristo wananielewa vizuri sana, na mbarikiwa kwa kuwa mnanielewa, baadaye mtamalizia kusilimu. Unaposema kuhivi Qur'ani, kuna chapter and verse, kuna sura na aya, na Qur'ani ni yale maneno ambayo yaliyotoka katika kinywa cha Mungu yakapitia kwa Mtume Muhammad, wanadamu wakayaona. Hii ndio Qur'ani. Na Qur'ani ni maneno yaliyotoka kulia kuelekea wapi? Kushoto. Sasa ndugu zetu wa Kristo kila siku walikuwa wanasema na huwa wanakataa. Na shangaa leo hawa sijui imekuwaje, masikini ya Mungu, lakini ndivyo Kristo. Sasa napenda kuwafahamisha watu katika sura ile aliyokuwa ameitoa. Kwanza nawafahamisha watu wapate elimu. Nitaleta misahafu miwili. Ndani ya misahafu miwili hii tutaangalia neno lililokuwa limetajwa Biblia ni neno liliotoka katika kinywa cha Mungu au neno la mwandishi, watu wapate kujua. Naomba tafsiri moja ya Farisi. Hapa tunapeleka shule ili akija asiseme Allah kasema, ili ajue nani kasema. Na huyu aliyotamka neno Biblia kalipata wapi, na Waislamu tumepewa tahadhari gani katika sura aliyotoa? Soma hiyo, soma 49, soma Farisi. Alafu hiyo Ali Baruani tutasoma baadaye. Ali Muhsin Baruani tutasoma baadaye. Soma Farsi 29:47. Tuwapeleke shule alafu tufute uchafu mwingine uchafuliwa mwanzo nyuma. Fanya haraka haraka, dakika 10 si nyingi.
Naam.
Inasemaje?
29:47.
Yaani hapa misafu yoyote, hata mkija na Washia, mkija wa Ahmadia, sisi sote tunazo, tunaangalia mnatoka vipi na sasa tunatoka kwa mtindo huo huo.
Inasema Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani.
Ndio. Angalia hii tafsiri, angalia misafu miwili alafu tunafundishana vitu, si makelele. Endelea.
Basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki,
Unaona wale tuliowapa kitabu, kuna watu walipewa kitabu kabla ya hii Qur'ani
kama Taurati.
Unaona Farisi anasema huyo alipewa Taurati na Injili,
na Injili, wanakiamini hiki kitabu ulichoteremshiwa.
Subiri, unaona maneno? Angalia elimu tunakupeni. Farisi anasema si Biblia, bali alipewa Taurati na alipewa Injili. Injili na Biblia ni vitu viwili tofauti kama bange na polisi. Wakristo wamenielewa. Takbir!
Allahu Akbar.
Yaani Wakristo wananielewa vizuri, kumbe Injili na Taurati ni vitu, yani Biblia na Injili ni vitu viwili tofauti. Sasa endelea tena.
Kwani hakipingani na hivyo walivyoteremshiwa.
Unaona maneno? Kwa hiyo angalia kama kweli Wakristo wanakubali kwamba kwa mujibu wa Sheikh Baruani kwamba ile Biblia ndiyo ya kwao, wanasema hivi, wale wanaoiamini hiyo Biblia basi wao sharti yake wanaiamini kitabu gani?
Qur'an.
Qur'ani. Swali la kitoto linakuja, kama kweli Baruani mnaamini kwamba kweli Qur'ani imetaja Biblia, Biblia inasema ninyi Wakristo mnatakiwa muamini Qur'ani. Swali sasa ni Wakristo, ili Baruani kasema kweli mnaamini Qur'ani? Kimya. Takbir. Sasa mnashangiliaje kitu wakati akikusaidieni ni Wakristo? Yaani namna hii ndio tutaacha Uislamu tuingie kwenye Ukristo. Endelea.
Na Waarabu wasiokuwa na kitabu chochote wako wanaokiamini.
Ndio Na Waarabu walikuwa hawajapewa kitabu wako wanaokiamini. Kwa hiyo